Karibu takribani wagonjwa zaidi ya 500,000 wanaotumia bajeti ya halmashauri ya wilaya ya Mpanda. Ni lini serikali itaharakisha mchakato wa ujenzi huo wa hospitali ya mkoa ili kuepusha halmashauri ya Mpanda inayotumia bajeti ya halmashauri kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa wengi kinyume na utaratibu? Nilikuwa naomba kujua serikali ina mpango gani wa dharura wa kuisaidia hospitali hii ili iweze kukidhi mahitaji kwa sasa. Lakini swali la pili,
Mheshimiwa Kakoso, hapo umeshauliza mawili, labda kama utataka waziri achague mojawapo. Endelea.
nilikuwa naomba kuweka uzito, Mheshimiwa Naibu Spika, tunavyo vituo vya afya ambavyo kama vingeimarishwa vingesaidia sana uzito wa hiyo hospitali ambayo imeelemewa. Serikali ina mpango gani wa kuviboresha vituo vya afya ambavyo viko katika mkoa wa Katavi, hususan vile vya Karema, Mwese na Mishamo? Nilikuwa napenda kujua haya.
Mheshimiwa Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Kakoso kama ifuatavyo. Kwanza kabisa ameuliza ni lini, kwa sababu ni lini hospitali hii ya mkoa itakamilika, kwa sababu hospitali ya Mpanda ambaye ni ya wilaya sasa ndiyo inayotumika kwa ajili ya kutoa huduma hizo za kimkoa. Na je, ni hatua gani za dharura ambazo serikali inaweza kuzichukua? Tutajaribu kuona na kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya Mpanda namna ambavyo tunaweza tukaiongezea uwezo wa dharura hiyo hospitali ya wilaya ili kuweza kumudu majukumu ya kimkoa. Hata hivyo, bado narudia kusema jibu la suluhu ya kudumu katika jambo hili ni kuhakikisha kwamba tunajenga hospitali hii, na ndio maana serikali imeendelea kutenga fedha kwa ajili ya kujenga hospitali ya mkoa huo. Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ameuliza je, kama kuna vituo vya afya ambavyo vinaweza vikasaidia kupunguza uzito huu wa wagonjwa katika hospitali hii ya wilaya ambayo sasa inatumika kama ya mkoa. Ni kweli serikali tumejipanga na tutajaribu kuona kwa vipaumbele na kwa maeneo aliyosema kama tunaweza tukaanza na vituo hivyo kutokana na bajeti iliyotengwa kwa ajili ya halmashauri ya Mpanda.
Mheshimiwa Grace Kiwelu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Waziri, hospitali yetu ya wilaya ya Siha haina wodi ya watoto wala ya wazazi, na hii inasababisha msongamano mkubwa sana katika hospitali yetu ya mkoa ya Mawenzi. Je, ni lini fedha hizo zitatoka ili ujenzi huo uanze mara moja?
Mheshimiwa Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Sikumsikia amesema hospitali ipi?
Hospitali ya wilaya ya Siha.
Ya Siha. Mheshimiwa Naibu Spika, sitaki nisiamini kwamba kweli hakuna hospitali, hakuna wodi kwa ajili ya watoto na wazazi, na kama kweli hakuna basi ni jambo ambalo linahitaji udharura wa hali yake. Niseme tu kwamba mipango mingi ya vipaumbele katika sekta mbalimbali za huduma za jamii inapangwa kwenye halmashauri zetu. Kwa hivyo tutajaribu kuona ni kwa namna gani wamepanga vipaumbele vyao, na kwa sababu bajeti ya wizara yangu ilikwisha pitishwa na kwa maana ya halmashauri zote nchini, basi tuweze kuona tunaweza tukaanza na hivi ambavyo ni muhimu zaidi katika sekta ya afya, kwa sababu kweli ni jambo la gumu kidogo kuonekana kwamba hakuna wodi kwa ajili ya watoto na wazazi katika hospitali ambayo ina hadhi ya kuwa hospitali ya wilaya. Kwa kweli, kusema kweli, tutalichukulia very seriously na kulishughulikia jambo hili.
Mheshimiwa Ali Kessy.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kituo cha afya cha Kirando kilianzishwa miaka 42 iliyopita wakati Kirando ilikuwa ni kijiji. Leo Kirando kina wakazi mara 50 zaidi kutoka miaka 42. Na aliyekuwa waziri wa afya ndugu Seif Rashid alifika pale Kirando na akaniahidi kwamba hichi kituo kweli kimezidiwa na ninafanya mpango kuwa hospitali kamili. Sasa lini serikali yako itaipa hadhi kituo cha afya Kirando kuwa hospitali kamili kwa kuwa kimezidiwa na wagonjwa?
Mheshimiwa Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kessy kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba inawezekana kabisa kwamba katika huduma za vituo mbalimbali vya afya kumekuwa na kuzidiwa kwa sababu ya umbali kutokana na maeneo yetu kati ya kituo kimoja hadi kingine. Lakini kwa suala la kituo cha afya cha Kirando ambacho Mheshimiwa mbunge anasema kwamba kimezidiwa na je ni lini au kuna mikakati gani ya kuimarisha ili kiweze kutoa huduma hiyo au kubadilishwa kuwa hospitali, nadhani kubwa hapa ni ushirikiano kati ya mamlaka za serikali za mitaa ambako sisi waheshimiwa wabunge ni madiwani kule, katika kupanga vipaumbele vyetu. Ni vizuri mkawa mnaturahisishia kazi ya kupanga, halafu na mnajua kabisa kwamba hatua zile huwa ikitoka pale mnaenda kwenye mkoa ambako mnashauriana katika sekretarieti ya mkoa, kwenye kikao cha RC, kwenye kikao cha ushauri cha mkoa. Pale ndipo ambapo mnaweza mkaja na mapendekezo, halafu sisi serikali kuu tukaona tuanze na lipi katika eneo lenu. Kwa hiyo Mheshimiwa Kessy, mimi nikuombe tu kwamba kama mtasema tukiimarisha hiki na kuwa hospitali, basi jambo hili lije kwa utaratibu wa kisheria kama ulivyoelezwa katika sera ya afya.
Tunaendelea. Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, mbunge wa Nzega Mjini, sasa aulize swali lake.
Wakati wa kampeni za uchaguzi, Mheshimiwa Rais aliahidi ujenzi wa daraja la Nobola na daraja la Butandula pamoja na barabara inayounganisha kijiji hicho na kijiji cha Mbogwe. Je, ni lini serikali itaanza utekelezaji wa ahadi hiyo ya ujenzi wa madaraja hayo pamoja na barabara zake? Waziri George Simbachawene TAMISEMI anaendelea kujibu maswali hayo.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, mbunge wa jimbo la Nzega mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, hatua za awali za ujenzi wa daraja la Nobola na Butandula zimeshafanyika kufuatia kukamilika kwa upembuzi yakinifu, yani feasibility study, usanifu wa awali, yani preliminary design, na usanifu wa kina, yani detailed design, ili kujua gharama za ujenzi wa madaraja yote mawili. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa usanifu huo, daraja la Nhobola linatarajiwa kugharimu shilingi milioni 589.8 ambazo zitahusisha ujenzi wa barabara yenye kilomita 5.1 kuunganisha kati ya Mbogwe na Nobola. Ujenzi wa daraja la Butandula utagharimu shilingi milioni 245.57 na utahusisha matengenezo ya sehemu zote korofi zenye urefu wa kilomita 16.2 katika vipande vya barabara ya Ijanija Butandula, Butandula Izegwa Mwangoye na Butandula Uchama. Kwa kuwa hatua hiyo imekamilika, halmashauri itaweka katika mpango wa bajeti yake ili kupata fedha hizo na kuanza ujenzi wa madaraja hayo yote mawili.
Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kuwa msingi wa ahadi ya Mheshimiwa Rais ilikuwa ni kutazama uwezo wa halmashauri, kwamba halmashauri haina uwezo wa kujenga madaraja haya pamoja na barabara zake, na thamani ya madaraja haya mawili ni zaidi ya milioni 800. Je, waziri yuko tayari kuthibitishia bunge lako na wananchi wa jimbo la Nzega kwamba miradi hii itapelekwa TANROADS kama ambavyo rais aliahidi?
Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Bashe, mbunge wa Nzega kama ifuatavyo. Kwanza nikubaliana na yeye kwamba kwa kulinganisha na bajeti zetu za halmashauri, fedha hii tu peke yake inaweza ikawa ndiyo bajeti ya halmashauri hiyo kwa mwaka mzima kwa barabara zote. Na kwa hivyo ni kweli kama anavyosema mbunge, na ndiyo maana pengine Mheshimiwa Rais alisema madaraja haya yapelekwe TANROADS. Lakini Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, kwa sababu serikali ni moja na ahadi iliyotolewa inatoka, fedha zinatoka zote hazina huko huko, nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba kwa dhana ya D by D, hata kama halmashauri haina uwezo ama wa kitaalamu au wa kifedha. Kazi ya wizara yangu ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa ni coordination, ambako wizara nyingine pia zozote zile zinaweza zikachangia ama rasilimali au rasilimali fedha au watu au ujuzi katika kuhakikisha kwamba halmashauri zinafikia malengo yake. Kwa hiyo hili Mheshimiwa mbunge lisimpe shida. Sisi ndani ya serikali tutaangalia kama linafaa kufanywa hivyo, basi tunaweza tukashirikiana na Wizara ya Ujenzi kuona namna ya kutekeleza ahadi hii ya Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Pauline Gekul.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kunipa nafasi niulize swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Waziri, unafahamu kwamba gawio la halmashauri ya fedha za barabara za mfuko wa barabara ni ndogo sana zinazoenda kwenye halmashauri zetu, na tatizo la barabara sio la Nzega tu, lipo kwa nchi nzima baada ya mvua kunyesha sana mwaka huu na barabara nyingi zimeharibika na madaraja. Napenda kufahamu Mheshimiwa Waziri kama uko tayari kuzungumza na Wizara ya Ujenzi ili gawio la halmashauri ya fedha za mfuko wa barabara ziongezeke badala ya hivi sasa halmashauri zimeshindwa kutengeneza barabara hizo zikiwemo za Babati mjini.
Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Pauline Gekul kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba gawio ambao halmashauri zinapata kama fedha kwa ajili ya matengenezo ya barabara zetu hazina uwezo wa kuhimili mambo ya dharura, na kwa maana hiyo kweli iko haja ya kutafuta nguvu ya ziada katika kuhakikisha kwamba kwa dharura za mvua hasa zilivyokuwa nyingi kwa mwaka huu, basi tunapata fedha ili tuweze kukarabati hizo barabara, lakini pia kutokuathiri miradi iliyokuwa imepangwa ya halmashauri katika miradi yake ya kawaida iliyokuwa imepangwa na halmashauri katika maombi yao ya fedha za kibajeti. Na kwa kufanya hivyo, ndiyo maana waheshimiwa wabunge, Wizara ya Ujenzi mara nyingi imekuwa ikitengewa fedha kwa ajili ya dharura hiyo ambayo kusema kweli inaweza isitoshe, lakini pale kunapo kuna dharura kubwa tunachukua hatua na wanatoa fedha na tunaweza kutengeneza barabara hizo. Nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba kama dharura hiyo itakuwa ni kubwa kama ninavyosema, basi serikali haitasita kufanya hivyo.
Mheshimiwa Mary Nagu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kunipa nafasi leo. Mheshimiwa Spika, kwa vile mgao wa fedha za mfuko wa barabara ni 30% kwa TAMISEMI na 70% kwa serikali kuu, hatuoni kutokana na mahitaji kama haya ya makorongo aliyoyasema Mheshimiwa Bashe, sasa wakati umefika wa kugawa 50% kwa 50, na wilaya ya Hanang' ina makorongo makubwa kutokana na uharibifu wa mazingira, lakini halmashauri kama alivyosema Mheshimiwa Waziri haina uwezo kabisa wa kujenga makorongo hayo.
Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mary Nagu kama ifuatavyo. Ni kweli na nikubaliana na Mheshimiwa mbunge kwamba mfuko wa barabara unagawanywa kwa asilimia, maana mfuko ni mmoja, lakini Wizara ya Ujenzi inayoshughulikia mabarabara, yani kwa maana ya TANROADS, wanachukua 70% na halmashauri zinachukua 30%. Sasa Mheshimiwa mbunge anajaribu kusema hapa kwamba kwa sasa ni kama vile tunahitaji kuongezewa nguvu kwenye mfuko wa barabara katika upande wa barabara zinazosimamiwa na mamlaka za serikali za mitaa, takriban sawa kwa sawa na zile barabara za taifa zinazounga mikoa kwa mikoa, ili kwa sababu uharibifu mkubwa umetokea zaidi huko. Jambo hili Mheshimiwa Naibu Spika ni jambo la kisera, na kwa hivyo sio rahisi mimi kulitolea jibu hapa, lakini sichelei kukubaliana na yeye kwamba kweli kwa sasa iko haja ya kuangalia kama tunaweza tukabadilisha hizi namba hata angalau ikafika 40%. Sasa hili ni jambo la kisera, siwezi kuliamua mimi peke yangu hapa kusema ndio au hapana. Ninaomba serikali tumesikia, Tuendelee kutafakari tuone kama kuna haja ya kufanya hivyo.
Tunaendelea. Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, mbunge wa Tarime mjini, sasa aulize swali lake.
Madiwani na wenyeviti wa vijiji na mitaa wamekuwa wakifanya kazi katika mazingira magumu sana, ili hali wakiwa ndio viungo wa shughuli za maendeleo katika jamii. Ni lini serikali itaanza kuwalipa mishahara au posho wenyeviti wa vijiji au mtaa? Na ni kwa nini madiwani wasiwe na ofisi zao kama ambavyo wabunge hupewa ofisi?
Ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, mbunge wa Tarime, lenye sehemu A, B na C kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua wazi kazi kubwa na nzuri inayofanywa na madiwani na wenyeviti wa vijiji na mitaa katika kusimamia shughuli za maendeleo nchini. Serikali imeweka utaratibu wa kuwalipa posho viongozi hao kila mwezi, ambapo kwa madiwani posho hiyo imeongezeka kutoka 120,000 mwaka 2010-11 hadi shilingi 350,000 mwaka 2015 kwa mwezi. Kwa upande wa wenyeviti wa vijiji na mitaa, posho hizo zinalipwa na halmashauri kupitia 20% ya mapato ya ndani inayojumuisha ruzuku ya fidia ya vyanzo vilivyofutwa. Tunafahamu ziko changamoto kwa baadhi ya halmashauri kutolipa posho hizo kutokana na makusanyo madogo. Mkakati uliowekwa na serikali ni kuongeza makusanyo ya mapato ya ndani kwa kubadili mifumo ya ukusanyaji wa mapato, ukusanyaji pamoja na kubuni vyanzo vipya vya mapato ili kujenga uwezo wa kulipa posho hizo. B. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua umuhimu wa madiwani kuwa na ofisi kutokana na majukumu makubwa walionayo. Ofisi ya diwani inatakiwa kuwemo ndani ya ofisi ya kata ambayo ndani yake inajumuisha ukumbi wa mikutano ya kamati ya maendeleo ya kata, ofisi ya mtendaji wa kata na ofisi ya maafisa taaluma ngazi za kata, maafisa wataalamu ngazi ya kata. Ujenzi wa ofisi hizo unafanyika kupitia bajeti za halmashauri kwa kuzingatia vipaumbele vinavyopitishwa na mabaraza ya madiwani. Che, Mheshimiwa Naibu Spika, ujenzi wa ofisi za wenyeviti wa vijiji na mitaa unafanyika kupitia bajeti za kila halmashauri. Hivyo kila halmashauri inapaswa kuhakikisha inaweka kipaumbele na kutenga bajeti kwa ajili ya ujenzi wa ofisi hizo kwa awamu.
Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa taarifa tu nimwambie Mheshimiwa Waziri kwamba mimi ni mbunge wa Tarime mjini, sio mbunge wa Tarime. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa serikali imekiri kwamba posho za madiwani kwa maana ya vikao na posho za wenyeviti wa mitaa, vitongoji na vijiji zinalipwa na halmashauri, na kwa kuwa imekiri kabisa kwamba wanatambua kwamba kuna halmashauri zingine hazina uwezo, makusanyo ya ndani ni madogo kama ilivyo halmashauri ya mji wa Tarime, ni kwa nini sasa serikali isione ni vyema mathalani kwenye vikao vya madiwani ambavyo tumeona vinatofautiana kati ya halmashauri moja na nyingine, wengine walipo 60,000, wengine 80, wengine 250,000, wengine 300,000. Kwa nini standardize iwe kama tunavyolipwa posho wa bunge kwa Tanzania nzima, na iweze kutenga fedha, isitegemee mapato ya halmashauri, ili madiwani wanapokaa vikao vyao waweze kulipwa fedha ambazo ni uniform kwa Tanzania nzima, vile vile kwa wenye viti wa mitaa na vijiji. Mheshimiwa Naibu Spika, swali langu la pili ni kuhusiana na ofisi za wenye viti wa mitaa na vitongoji na vijiji, ambapo tumeshuhudia wananchi wakienda kupata huduma majumbani kwao. Serikali inajibu kwamba inategemea mapato ya halmashauri. Narudi pale pale, kuna halmashauri zingine mapato ni madogo sana na haiwezi kuweza kujenga ofisi za wenye viti. Kwa mfano kwangu halmashauri ya mji tuna mitaa 81. Halmashauri ya mji wa Tarime haiwezi kajenga hizo ofisi. Ni kwa nini sasa serikali isione ni muhimu kuwapatia hawa viongozi ofisi zao, iwajengee, itenge Fungu kuu kutoka serikalini ishuke chini kwenye halmashauri zote nchini waweze kujengewa ofisi ili kuepuka adha ambayo inaweza kupelekea hata wengine kushawishika na kutoa rushwa na vitu vingine.
Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Esther Matiko, mbunge wa Tarime mjini, kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vitongoji, lakini pia wenye viti wa vijiji wanafanya kazi nzuri sana na kila mmoja anajua. Lakini pia ndio ambao wanazisaidia sana hizi halmashauri katika kutekeleza shughuli zake, ikiwa ni pamoja na ukusanyaji wa hayo mapato yenyewe. Kwa hiyo itakuwa ni jambo la kusikitisha na linashangaza, na tutachukua hatua kali sana kusema kweli kwa halmashauri zote ambazo hazitaheshimu formula ile ya 20% ya mapato ya ndani, kuzipeleka kwa hawa watu muhimu sana wanaowasaidia katika kutekeleza miradi, lakini pia kukusanya mapato. Kwa hiyo nijaribu kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba serikali itahakikisha kwamba inalisimamia jambo hili, lakini tusaidiane waheshimiwa wabunge, nyinyi ndio wajumbe wa halmashauri zenu huko, na haya yanafanywa na watu ambao wako chini yenu kabisa kinidhamu. Kwa hiyo ni vizuri tukasikia huko mnachukuliana hatua, kwa sababu mna hiyo mamlaka, na sisi tukaja kusaidia pale tu ambapo huyo mtu amekuwa ni tatizo sugu. Lakini ni vigumu pia kuweka standard formula, na ndio standard formula tuliiweka kama serikali, tumesema ni 20% ya mapato ya ndani, kwa sababu kwanza kabisa ili uweze kuestablish halmashauri lazima vigezo kadhaa uweze kuvifikia, ikiwa ni pamoja na hali ya uchumi wa eneo husika. Sasa tulipokuwa tunaomba halmashauri, tunaomba tu ili tuweze kuzipata, lakini tunakuja kupata shida pale inapokuwa vigezo vile tulivyovisema si halisi, kwa sababu uko kiwango ambacho cha uwezo wa ndani ndio unaodetermine uanzishwaji wa halmashauri husika. Kwa hivyo mimi naamini kwa halmashauri zilizoanzishwa na kama kweli zilikizi vigezo vilivyopo kwa mujibu wa sheria, basi haziwezi zikashindwa kabisa kuweza kuwalipa posho hawa watu muhimu sana katika ngazi ya wenye viti wa vijiji, vitongoji na mitaa. Kwa sababu pia Mheshimiwa Spika, hawa watu hawa ndio kama nilivyosema ndio wanaosaidia kukusanya mapato hayo. Lakini swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ni juu ya ofisi za viongozi hawa muhimu. Ni kweli tungeweza kusema ni jambo zuri kwamba nchi nzima tukawa na utaratibu wa kujenga ofisi hizi zote. Leo kama mnavyofahamu bajeti yetu ni hiyo hiyo moja, na kupanga ni kuchagua, na ndio maana tumeziachia halmashauri kwa dhana ya kupanga vipaumbele vyao. Basi kama kipaumbele cha halmashauri fulani ni ofisi hizi, tunaweza tukaanza na hizo, na sisi serikali kuu tutatenga kwenye bajeti yetu kwa kadri ya ceiling ilivyopangwa kuhakikisha kwamba tuna facilitate au tuna fund miradi ambayo imeibuliwa kutoka huko chini, na kwamba ni jukumu la halmashauri kwa kweli kuhakikisha kwamba kutokana na makusanyo yao ndani ambayo hayana masharti kutoka serikali kuu, basi wanapanga kupunguza upungufu huu wa ofisi kila mara wanapopanga katika bajeti zao.
Tunaendelea. Wizara ya Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Neema William Mgaya, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, naomba swali langu sasa lipatiwe majibu.
Lini serikali itatatua mgogoro wa ardhi kati ya hifadhi ya Mpanga na wananchi wa wilaya ya Wanging'ombe? Swali hili linatolewa majibu na Naibu Waziri Maliasili na Utalii Injinia Ramo Makani.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Neema William Mgaya, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, uhifadhi katika hifadhi ya Mpanga Kipengere ulianzishwa na tangazo la serikali namba 483 la tarehe 25 Oktoba 2002 ambapo eneo lililoidhinishwa lilitangazwa kuwa pori la akiba kwa maslahi mapana ya kitaifa. Uhifadhi wa eneo hili unahusisha utunzaji wa rasilimali zinazotoa fursa ya utalii, matumizi ya kiikolojia na vyanzo vya maji kupitia mito ya Mbarali, Mlomboji, Kimani na Ipera ambayo kwa pamoja huchangia maji ya mto Ruaha Mkuu ambao ni muhimu kwa shughuli za kilimo ikiwemo umwagiliaji wa mashamba, mahitaji ya watu na uzalishaji wa umeme Katika mabwawa ya Mtera na Kidatu. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na wilaya za Makete na Mbarali, pori la akiba Mpanga Kipengere limepakana na takriban vijiji 10 vya wilaya ya Wanging'ombe, ambapo chanzo cha mgogoro ni wananchi wa vijiji vinne ambavyo viko ndani ya mpaka wa hifadhi na vingine vinne nje ya mpaka wa hifadhi kukataa kutambua mipaka iliyowekwa na tangazo la serikali na hivyo kugoma kuhama kupisha shughuli za uhifadhi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika juhudi za kutafuta suluhu ya mgogoro huu na eneo lote linalozunguka pori hili, wizara yangu ilifanya vikao vya majadiliano na kamati za ulinzi na usalama za wilaya ya Makete tarehe 20 mpaka 21 Novemba 2014, wilaya ya Wanging'ombe tarehe 26 mpaka 27 Novemba 2014 na wilaya ya Mbarali tarehe 26 mpaka 27 Februari 2015, na hatimaye kufanyika kwa tathmini kutambua idadi ya wananchi na mali zao zisizohamishika na uthamini wa kiasi cha fedha kitakachohitajika kuwalipa fidia kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Naibu Spika, kufuatia uthamini uliofanyika mwaka 2007 na mwaka 2012 katika wilaya ya Makete, mwaka 2007 wananchi 325 wa vijiji vya Ikovo, Usalimwani na Kigunga vya wilaya ya Makete walilipwa fidia ya shilingi milioni 190,067,151. Mwaka 2012 wananchi 161 wa kijiji cha Ikovo walilalamikia kupunjwa, hivyo uthamini wa ardhi na gharama za kuhama ulifanyika tena, ambapo walilipwa jumla ya shilingi milioni 829,841,000. Katika tathmini iliyofuata iliyofanyika na kukamilika mwaka 2011 wilayani Mbarali, wananchi 308 katika kitongoji cha Machimbo, kijiji cha Mabadaga, wanategemewa kulipwa jumla ya shilingi milioni 717,650,000 katika mwaka wa fedha 2016/17. Mheshimiwa Naibu Spika, tathmini na uthamini kwa vijiji vya wilaya ya Wanging'ombe imepangwa kufanyika kupitia bajeti ya mwaka wa fedha ujao. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuwaomba wananchi kuendelea kuwa watulivu, wavumilivu na kuepukana na shughuli ambazo zinaweza kuleta athari katika maeneo hayo muhimu kwa taifa letu, kwani serikali ya awamu ya tano imedhamiria kutatua changamoto za migogoro ya mipaka kati ya hifadhi na wananchi. Vile vile tunahimiza mkoa, halmashauri za wilaya na waheshimiwa wabunge washirikiane na wizara kuhamasisha elimu ya uhifadhi na pia kuwashawishi wananchi kukubali kuhama na kupisha uhifadhi mara baada ya taratibu kukamilika.
Mheshimiwa Neema Mgaya, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa majibu mazuri ya Naibu Waziri. Nilikuwa na swali moja tu la nyongeza. Nitaka kujua katika hifadhi ya Kitulo iliyokuwepo Makete kuna migogoro mikubwa sana pale kati ya hifadhi ya Kitulo na vijiji vinavyozunguka hifadhi hiyo. Je, serikali imejipangaje kuhakikisha kwamba matatizo ya mipaka kati ya wanavijiji wanaozunguka hifadhi ya Kitulo na hifadhi ya Kitulo ya Taifa?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mali Asili na Utalii.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Neema Mgaya, mbunge, kama ifuatavyo. Kuhusu swala la Kitulo na migogoro ya ardhi inayotokana na wananchi wanaoishi katika vijiji vinavyozunguka hifadhi hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, jana wakati tukiwa natoa ufafanuzi wa hoja nzima ya migogoro ya ardhi katika maeneo ya hifadhi na yanayopakana nayo, tulitoa ufafanuzi kama ifuatavyo na ambao unahusisha pia hifadhi ya Kitulo, kwamba Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imejipanga kwa ajili ya migogoro yote ya ardhi ikiwemo ile inayohusisha hifadhi, na kwa hiyo kwa hifadhi ya Kitulo tunakwenda kujumuisha hifadhi ya Kitulo kwenye orodha ya hifadhi zote ambazo zina migogoro, kwenda kushughulikia migogoro hiyo kwa kuitizama inahusisha wizara zipi kati ya zile wizara sita zilizotajwa, kwamba tunakwenda kutizama migogoro hiyo chanzo chake ni nini, inahusu nini na usuluhisho lake ni nini, kwa kushirikisha serikali katika wizara zote zitakazohusika. Lakini kama nilivyosema jana, wakati tunapokwenda kupitia migogoro hiyo, tunakwenda kuzingatia maslahi ya taifa zaidi.
Mheshimiwa Kambala.
Mwaka 2002 Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro ilifanya uhakiki wa mipaka yake Na ndipo hapo ilipochukua maeneo ya wananchi katika vijiji vya Endamagang na Lostete, na tangia mwaka huo hadi wa leo kuna migogoro ambayo haiishi. Ni lini maeneo hayo ya wananchi sasa yatarudishwa kwao?
Mheshimiwa Naibu Waziri Maliasili na Utalii.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa mbunge, swali la nyongeza kama ifuatavyo. Jambo moja tu ambalo napenda labda lieleweke vizuri, Mheshimiwa Naibu Spika, hakuna mahali ambapo serikali inatwaa ardhi bila kufuata utaratibu. Utaratibu wa serikali kutwaa ardhi kwa ajili ya maslahi ya taifa uko wazi, na kwa upande wa hifadhi utaratibu huu ni shirikishi na unaanzia kwenye ngazi ya vijiji vinavyohusika, halmashauri zinazohusika, vikoa vya mkoa mpaka kufikia vikoa vya maamuzi vya kitaifa, ndipo ardhi inatwaliwa kwa ajili ya matumizi kwa maslahi ya taifa. Hata hivyo, pale ambapo kumetokea sababu yoyote ile ya kutokea kwa mgogoro, labda kutoelewana au tafsiri tofauti ya sheria, tafsiri ya GN au matumizi yanayokiuka yale makubaliano ya awali, hizo ni kasoro ambazo serikali imekiri, na ndio maana nimesema pale awali kwamba tunakwenda kupitia upya, na nimeshajibu swali kama hili hapo nyuma, na nataka kusisitiza tena kwamba tunakwenda kupitia mgogoro mmoja baada ya mwingine kuangalia ukweli wa mgogoro huo na ufumbuzi wake utapatikana kwa kushirikisha taasisi zote zitakazohusika ndani ya serikali.
Mheshimiwa Chegeni, swali fupi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri, katika ziara yake mkoani Simiyu, Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa maelekezo kwa sababu kuna mgogoro mkubwa wa wahifadhi na wananchi wa wilaya za Busega, wilaya ya Bariadi, wilaya ya Itilima na wilaya ya Maswa, ya Meatu. Sasa kama Waziri Mkuu alitoa maelekezo na maagizo kwamba mawaziri wanne wakutane mara moja, leo ni miezi mitatu imepita, hakuna kilichoendelea.
Uliza swali Mheshimiwa Chegeni.
Je, na Mheshimiwa Naibu Waziri, lini sasa mtatii agizo la Waziri Mkuu la kukutana na kutatua migogoro hii?
Mheshimiwa Naibu Waziri Maliasili na Utalii.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Chegeni, ni kweli serikali kupitia Waziri Mkuu akiwa mkoani Simiyu alitoa maelekezo. Maelekezo aliyotoa Mheshimiwa Waziri Mkuu akiwa Simiyu yamekwisha anza kutekelezwa. Tayari tunayo taarifa iliyoandaliwa ya undani wa orodha ya migogoro yote inayohusika katika vijitabu ambavyo tayari vimeshagawiwa kwa waheshimiwa wabunge wote, na nia ya serikali imekwisha elezwa mara kadhaa hapa kwamba sasa hivi umefika wakati sasa, baada ya kukusanya taarifa za awali, tunakwenda kukutana wizara zote. Lakini kila mmoja anafahamu, waheshimiwa wabunge wanafahamu na wananchi wote kwa ujumla wanafahamu kwamba sasa tuna vikao muhimu vya bajeti ambavyo vinakamilika mwisho wa mwezi wa 6. Mara tu baada ya kikao au vikao vya bajeti, baada ya mkutano huu, Mheshimiwa Naibu Spika, tunakwenda kutekeleza ahadi hiyo ya serikali ya kwenda kupitia upya migogoro yote hiyo kwa kushirikisha wizara zote zinazohusika, lakini baada ya kukamilisha jukumu hili lililoko mbele yetu la bajeti ya taifa.
Tunaendelea. Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Sixtus Raphael Mapunda, mbunge wa Mbinga Mjini, swali lake litaulizwa na Mheshimiwa Janet Mbene.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Sixtus Raphael Mapunda, mbunge wa Mbinga Mjini, naomba swali lake 243 lipate majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, ningependa kujibu swali la Mheshimiwa Sixtus Raphael Mapunda, mbunge wa Mbinga Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kumekuwepo na ongezeko la kuanzishwa kwa mashamba makubwa ya kahawa katika maeneo mbalimbali nchini ikiwa ni pamoja na wilaya za Mbinga na Songea vijijini. Hali hii inachangiwa na sera na mazingira mazuri ya uwekezaji yaliyopo nchini. Aidha, Uwepo na uanzishwaji wa mashamba makubwa nchini hautishii uzalishaji na soko la kahawa kwa wakulima wadogo wa kahawa, bali una manufaa yafuatayo. Kwanza, uanzishaji na uwepo wa mashamba makubwa unawezesha wakulima wadogo walio karibu na mashamba hayo kujifunza teknolojia mbalimbali zinazotumiwa na mashamba hayo katika kuongeza tija na uzalishaji wa kahawa. Na pili, baadhi ya mashamba makubwa yanaendesha miradi ya kuwasaidia wakulima wa kahawa walio karibu na mashamba hayo, yani autogrowers schemes, kwa kuwapa huduma mbalimbali ikiwa ni pamoja na huduma za ugani, ukoboaji na masoko ya kahawa yao. Kwa mfano, shamba la Avivi lililopo Lipokela halmashauri ya wilaya ya Songea limekuwa likitoa huduma za ugani kwa wakulima wanaolizunguka. Aidha, mpaka sasa kiasi cha miche 550,000 imekushagawanywa kwa wakulima tangu shamba hilo lianzishwe miaka 4 iliyopita. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na manufaa hayo, serikali ilifanya marekebisho ya kanuni zinazoongoza tasnia ya kahawa ili kuwalinda wakulima wadogo wanaoingia makubaliano ya uzalishaji wa kahawa na makampuni binafsi pamoja na mashamba makubwa.
Mheshimiwa Janet Mbene, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwanza ni swala la hizo huduma zinazosemekana kwa zinatolewa kwa outgrowers. Je, kuna mkakati maalum au inategemea na huruma ya huyo mwekezaji mkubwa? Swali la pili inahusiana na soko. Kwa kuwa sasa hivi utaratibu wa minada ya kahawa unaathiri kwa kiasi kikubwa mapato yanayopatikana kwa wakulima wadogo, je, serikali iko tayari kuruhusu wakulima wa kahawa na wao wenyewe kujitafutia masoko katika maeneo ambayo ni niche kwa ajili yao ili nao waweze kupata mapato makubwa zaidi kwa ajili ya kahawa yao? Na mwisho, je, hii minada ni lazima iwe Kilimanjaro tu? Hatuwezi kuwa na minada katika maeneo makubwa ambayo kahawa inalimwa? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Janet Mbene kama ifuatavyo. Moja, kuhusu huduma zinazotolewa na wakulima wadogo kwenye auto grower schemes, hamna mkakati wowote maalum ambao umewekwa isipokuwa uhamasishaji umekuwa ukifanywa ili mashamba hayo yaweze kutoa huduma mbalimbali ikiwepo kama nilivyosema kuwasaidia kupata teknolojia nzuri zaidi, kuwasaidia katika ukoboaji. Kimsingi inakuwa ni mashamba yale yanaangalia ni nini wanahitaji kwa ajili ya kuongeza tija katika uzalishaji wao na katika kupata masoko. Lakini serikali inachofanya ni kujaribu kuhamasisha na kuwashauri waweze kutoa huduma mbalimbali ambazo zitawasaidia wakulima wale wanaozunguka kuweza kupata tija katika uzalishaji. Kuhusu masoko, serikali kimsingi haikatazi wakulima kujitafutia masoko ili mradi wafuate taratibu ambazo zimewekwa ili kusiwepo na uholela, lakini vile vile ili wakulima wetu waweze kulindwa na mifumo ya kinyonyaji, kwa sababu ukiachia tu iende kiholela wakulima wetu wanaweza wakaumia. Kwa hiyo kimsingi masoko yanaweza kutafutwa na tayari kuna wakulima ambao wanauza kahawa moja kwa moja nje, lakini ili mradi taasisi zinazohusika na udhibiti zifanye kazi ili wakulima wasiweze kuonewa. Lakini vile vile aliuliza kuhusu je, ni lazima soko la kahawa likafanyike tu Kilimanjaro? Kimsingi kuna aina tatu ya uuzaji wa kahawa. Kuna kwa kutumia soko la Moshi, lakini vile vile wakulima wanaweza kauza moja kwa moja nje, lakini vile vile kuna utaratibu wa kutumia wanunuzi wa kati, lakini kimsingi serikali iko tayari kufikiria namna bora ya kuendesha soko la kahawa ikiwa ni pamoja na kuruhusu uanzishwaji wa masoko mengine kwa maeneo ambayo yana uzalishaji mkubwa.
Mheshimiwa Esther Mmasi.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa hii nami niweze kuuliza swali la nyongeza kwa Mheshimiwa Naibu Waziri kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Waziri, kupitia mpango wa GOA ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama sehemu ya ushiriki nchi za SADC tumefutiwa Tumepewa ridhaa ya kutumia soko la Marekani bila kuwapo na vikwazo vya kodi. Swali, je, serikali inatupa commitment gani kuona vijana wahitimu wa vyuo vikuu wanaweza kutumia fursa hii ya mpango wa AGOA kuondokana na swala zima la ajira? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa kujibu swali la Mheshimiwa Esther kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba mpango wa AGOA unatoa fursa ya sisi kuweza kuuza mazao yetu nje, na ni kweli vile vile kwamba ni fursa ambayo ikitumiwa vizuri inaweza ikawasaidia vijana wetu kuweza kujiajiri na kuondokana na adha iliyopo sasa ya ukosefu wa ajira. Kwa hiyo wizara iko tayari kushirikiana na vijana wote ambao wako tayari kujiingiza katika uuzaji wa kahawa ili kuitumia fursa hiyo. Lakini vile vile niseme kwamba kama kwenye bajeti yetu ya mwaka huu tumetenga baadhi ya fedha ili kuanza kuona namna ya kuwasaidia vijana waweze kuingia kwenye kilimo, na tutaanza katika eneo la Rufiji, lakini tuko tayari kufikiria namna nyingine ya kuweza kuwasaidia vijana wengi waweze kuingia katika uzalishaji huo, hasa katika eneo alilosema la kahawa.
Mheshimiwa Daniel Nicodemus Nsanzugwako, mbunge wa Kasulu Mjini, sasa ulize swali lake.
Asante Naibu Spika. Na naomba swali langu namba 244 lijibiwe, lakini kabla ya kujibiwa nifanye masahihisho madogo. Ni kituo cha mbegu cha Bugaga, sio Bigoga. Baada ya masahihisho madogo hayo, naomba sasa swali langu lijibiwe. Asante.
Marekebisho yako kwenye swali au kwenye jibu ulilopewa Mheshimiwa?
Kwenye swali.
Sawa. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, ningependa kujibu swali la Mheshimiwa Daniel Nicodemus Nsanzugwako, mbunge wa Kasulu Mjini, lenye sehemu A, B na C kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kuwa kwa siku za nyuma mikoa ya pembezoni ukiwepo mkoa wa Kigoma imekuwa na changamoto nyingi za kimaendeleo kutokana na kukosekana kwa miundombinu muhimu kwa maendeleo. Serikali imefanya jitihada kubwa kuwezesha uwekezaji katika mikoa hii ikiwa ni pamoja na kukamilisha ujenzi wa miundombinu muhimu kama barabara. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sasa katika mkoa wa Kigoma zinaendelea tafiti mbalimbali za kilimo kwa kushirikiana na wadau wengine kama vile kampuni ya Kigoma Sugar kwa zao la miwa na Belgium Technical Cooperation kwa zao la chai kabla ya kuanza kuhamasisha sekta binafsi kwa uzalishaji mkubwa. Aidha, mkoa wa Kigoma uko katika mpango wa BRN katika kilimo cha miwa Sugarcane Cluster, ambapo katika mpango huo mashamba makubwa mawili yameshatambuliwa na wawekezaji kama vile Kigoma Sugar wameshaonyesha nia ya kuzalisha sukari kwa kushirikiana na wakulima wadogo. Mheshimiwa Naibu Spika, mkoa wa Kigoma umepewa kipaumbele kwa upande wa ruzuku ya pembejeo, ambapo ni kati ya mikoa mitano iliyopewa ruzuku kubwa ya pembejeo kwa msimu wa 2015-16 kati ya mikoa 24 nchini. Hii ni kutokana na umuhimu wake katika uzalishaji mkubwa wa chakula hasa mahindi hapa nchini. Idadi ya kaya zilizopata ruzuku ya pembejeo za kilimo katika mkoa wa Kigoma imeongezeka kutoka kaya 60,239 msimu wa 2013-14 na kufikia kaya 74,000 msimu wa 2015-16. Aidha, mgao mdogo wa ruzuku ya pembejeo za kilimo kwa wakulima kila mkoa ikilinganishwa na mahitaji kutokana na ufinyu wa bajeti. Mheshimiwa Naibu Spika, shamba la kuzalisha mbegu la Buganga lenye ukubwa wa hekta 336.906 limekaa muda mrefu bila kuzalisha mbegu kutokana na ufinyu wa fedha. Wizara imeweka mkakati wa kulifufua shamba hilo katika msimu wa 2016-17 ili liweze kuzalisha mbegu kwa wingi kwa ajili ya wakulima wa kanda ya magharibi ikiwemo wilaya ya Kasulu. Aidha, serikali inahimiza makampuni na vikundi mbalimbali mkoani Kigoma kushirikiana na ASA katika shughuli za uzalishaji wa mbegu za mazao mbalimbali ili kuchangia maendeleo ya kilimo katika mkoa wa Kigoma.
Mheshimiwa Nsanzugwako, swali la nyongeza.
Asante Naibu Spika.
Majibu yaliyotolewa, lakini naomba tuweke rekodi vizuri. Hakuna ujenzi wa miundombinu uliokamilika katika mkoa wa Kigoma. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kampuni ya Kigoma Sugar haifanyi utafiti wa miwa wala BTC hawafanyi utafiti wa chai. Kwa hiyo kwa ruhusa yako Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali langu kipengele A litafutiwe majibu mwafaka, kwa sababu sio majibu yake. Kwa sababu shamba la miwa, shamba la chai limeachwa limekuwa pori kwa muda mrefu na hakuna utafiti kama huo. Lakini la pili, swala B imejibiwa sawa sawa. Swali C,
Mheshimiwa Nsanzugwanko, kuna nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa hiyo umechagua kusahihisha jibu au utauliza swali la nyongeza?
swali la nyongeza la pili.
Kwa sababu kama una malalamiko kuhusu jibu umesha yaleta na kiti kimepokea, kwa hiyo kitatoa uamuzi. Kama ni hayo tu tumalize, au kama unauliza swali la nyongeza uliza swali la kulalamikia jibu tumeshalipata.
Asante Naibu Spika, na swali moja la nyongeza. Shamba la Bugaga ambalo Mheshimiwa Waziri anajibu kwamba halikuendelezwa kwa sababu ya ufinyu wa fedha, ni kwamba shamba hili hata mwaka huu wa fedha halina fedha. Kwa hiyo ni vizuri tu Mheshimiwa Naibu Spika, wizara waturudishie shamba letu. Kama wameshindwa kuliendeleza shamba hili la Bugaga, tunaomba waturudishie shamba letu ili tulitumie kadri tutakavyoona inafaa. Kwa sababu inaonekana serikali haina nia hata kidogo ya kufufua shamba hili la mbegu. Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Naibu kwa majibu yake mazuri ya swali la Mheshimiwa Nsanzugwanko. Tunaposemea serikali tunapanga kulifufua shamba hilo, hatumaanishi tu kwamba tunategemea bajeti ya serikali. Hata mashamba mengine ambayo tunasemea tunategemea kuyafufua, tumeweka arrangement za tofauti. Kwa mfano, tulisemea kwenye shamba la Kitulo tunawategemea ndugu zetu wa Benki ya Kilimo. Hivi wiki mbili zijazo wataenda kutembelea shamba hilo waweze kuangalia miundombinu iliyopo na mahitaji ili waweze kuwakopesha nuclear farm pale waweze kuliendeleza. Kwa hiyo hata kwenye lile shamba la Bugaga tunategemea kutumia sekta binafsi kama ambavyo tumetumia kwenye lile shamba ambalo liko kule Mbozi, na tunategemea pia kutumia ule utaratibu tuliosema kwa wale vijana ambao watakuwa tayari kushiriki kwenye shughuli hizi za kilimo waweze kushiriki kwa arrangement hizo tofauti za kuitumia sekta binafsi na baadaye kuuza mbegu zile kwenye taasisi yetu ya mbegu ya taifa ili iweze kuuza kwa wakulima. Kwa hiyo Mheshimiwa Nsanzugwanko, uridhie tu kwamba tumeshaanza utaratibu wa kuweza kulifufua na kulifanyia kazi, na hiyo itaenda sambamba na utaratibu wa kuwarejesha vijana kwenye shughuli za kilimo sawa sawa na kuwafanikisha vijana kuyafikia masoko kama swali lile lililoulizwa na Mheshimiwa Esther Mmasi ambalo linatupatia masoko mengine ambayo vijana wanaweza wakafikia wakafanya kazi hiyo. Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa mbunge, na baada ya bunge kuwa limeisha, natarajia kuzungukia kwenye shamba hilo na yeye atakuwepo, na tutakuwa pia na mtendaji mkuu wa wakala wa mbegu, ikiwa ni mikakati ya kuweza kwenda kwenye utekelezaji wa jambo hili ambalo tunalisema.
Tunaendelea. Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa Riziki Shahari Mngwali, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Serikali ilijenga gati kubwa la Kilindoni katika wilaya ya Mafia kwa mabilioni ya fedha ili kuwezesha meli kubwa kutia nanga na hivyo kutatua tatizo sugu la usafiri wa majini wilayani Mafia, lakini hadi sasa gati hilo halijaanza kutumika. Nini tatizo? Naibu Waziri Injinia Edwin Ngonyani atajibu swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Riziki Shahari Mngwali, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, majukumu makuu ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania ni pamoja na kujenga miundombinu ya kibandari na kuendesha shughuli za bandari. Katika utekelezaji wa majukumu yake, mamlaka ilikamilisha ujenzi wa gati la Kilindoni Mafia lililofunguliwa rasmi tarehe 2 mwezi wa 10 2013 na aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Ujenzi wa gati hii uligharimu kiasi cha shilingi bilioni 27. Aidha, katika kuboresha matumizi ya gati hii, mamlaka ilikamilisha kazi zifuatazo. Kwanza, landing barge kwa ajili ya kuegesha majahazi, na pili ni shedi kwa ajili ya mizigo, na tatu, uzio kwa ajili ya usalama wa waendao kwa miguu. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyoeleza awali, gati hili lilikamilika na liko tayari kwa ajili ya matumizi. Hata hivyo, pamoja na utayari huo, kama tunavyofahamu, wadau wakubwa wanaoendesha shughuli za usafiri wa majini katika mwambao wa bahari ni sekta binafsi. Kwa kutambua hilo, wizara yangu itaendelea kuwashawishi na kuwashauri wadau wawekeze katika usafiri wa kwenda Mafia kwa kufuata sheria na taratibu zilizowekwa na Bunge ambazo zinasimamiwa na SUMATRA. Mheshimiwa Naibu Spika, biashara ya usafiri wa majini ni kama ilivyo biashara nyingine yote. Hivyo milango iko wazi kwa makampuni yanayotoa huduma hii pia kuwekeza katika mwambao wa Mafia. Hata hivyo, tunaomba Mheshimiwa mbunge aendelee vile vile kuwashawishi wananchi kwa ujumla kujitokeza na kuwekeza katika mji wa Mafia ili ukue kibiashara zaidi ya ulivyo sasa, ili kuwavutia watu na watoa huduma kushawishika na kuwekeza katika mwambao wa Mafia.
Mheshimiwa Shahari, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Nina maswali mawili ya nyongeza na ukiniruhusu naombi pia. Maswali yangu, kwa kuondoa huduma za usafiri wa majini kwa wananchi wa Mafia kwa upande wa serikali, lakini bado serikali hiyo hiyo ikatoa huduma kwa mashirika yake ya umma kwenye sehemu nyingine za maziwa makuu, haioni serikali inawabagua watu hawa wa Mafia? Swali la pili, je, atakubaliana nami kwamba kwa sababu katika swali langu la msingi niliulizia pia viwango vya zile maboti, huo utaratibu ambao wameruhusu SUMATRA wauendeshe ndio huo wa kutuwekea maboti ambayo hayana viwango na kwa hiyo hayana bima. Je, serikali haioni kuna ulazima sasa wa kuwa na mipango ya muda mfupi kuwa na usafiri wa kuaminika wa majini kwa watu wa Mafia wakati wakiendelea kushawishi hao wawekezaji binafsi kuja kutoa huduma hiyo? Nitaomba. Pia ninaombi Mheshimiwa Naibu Spika, na hili ni kwa jumla, sio kwa waziri wa wizara hii tu, bali kwa mawaziri wote, kwamba tafadhalini sana peaneni dozi ya Know Your Country, kwa sababu majibu mnayotoa ni standard. Kwa hiyo namuomba waziri husika aje Mafia aone kama hilo gati analozungumzia lina viwango hivi anavyovieleza hapa. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Riziki Shahari Mngwali, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa kushirikiana kwa karibu sana na mbunge wa jimbo la Mafia, Mheshimiwa Mbaraka Dau. Wameondoa tofauti ya vyama, wameungana, wanawatumikia watu wa Mafia. Mheshimiwa Mbaraka Dau muda wote amekuwa akisisitiza kuhusu gati la Nyamisati ili kuweza kuunganisha kati ya Kilindoni na Nyamisati ili uwezekano wa kuongeza uvutiaji wa wawekezaji wa kutoa huduma katika eneo hilo. Nawashukuruni sana kwa kuungana na mimi nawahakikishia muungano huo tutahakikisha unazaa matunda haraka iwezekanavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu ubaguzi, kwa kuwa tunatoa huduma kwenye maziwa makuu, Mimi naomba kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba uamuzi huu wa kuondoa shirika ambalo lilikuwa linatoa huduma za meli baharini upande wa bahari ya Hindi ulifanyika ndani ya bunge hili, na kama mnaona kuna ulazima wa kurudia tena ili tulianzishe shirika la kutoa huduma kwenye bahari ya Hindi. Tutafanya uamuzi humu ndani baada ya serikali kulitafakari swala hilo kwa kina na kuangalia faida na hasara zake. Swala la ubaguzi halipo. Kuhusu Sumatra kutoa vibali kwa boti ambazo hazina standard, nimemsikia na naomba kumhakikishia nitalishughulikia hilo, kuona ukweli wake, undani wake na sababu zake, ili tuweze kulirekebisha huduma zinazostahili na boti zinazostahili kutoa huduma pale Mafia ziweze kufanya kazi.
Mheshimiwa Shahari, nadhani ombi lako atakujibu Mheshimiwa Waziri baadaye baada ya kujiridhisha kama anaweza kuja huko. Mheshimiwa Ali Saleh, swali fupi tafadhali.
Asante. Kwa kuwa katika jibu lake la msingi Mheshimiwa Waziri amesema sababu moja kubwa ya uwekezaji au kuvuta uwekezaji ni kukua kwa biashara, na kwa kuwa mikoa ya Kusini, Ruvuma, Lindi, Mtwara ina karibu Watanzania milioni 5, na kwa sababu mikoa hii haijapata huduma ya uhakika ya usafiri wa meli kwa zaidi ya miaka 10 hivi sasa, je, serikali haioni kuna haja sasa ya kuipa kipaumbele cha juu kabisa mikoa hii kushawishi wawekezaji kuwekeza?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Naomba kumhakikishia tumelisikia hilo, tukalifanyie kazi, tutakuja na majibu pale serikali itakapoona njia mwafaka ya kulifanyia kuhusu wasafiri hao wa maeneo ya kusini.
Mheshimiwa Elias John Kwandikwa, mbunge wa Ushetu, sasa aulize swali lake.
Kata za Uyogo, Igwamanoni, Ushetu na Chena katika jimbo la Ushetu hazina mawasiliano ya simu za mkononi ya uhakika. Ni lini maeneo hayo yatapatiwa mawasiliano ya simu za mkononi yenye uhakika? Injinia Ngonyani, naibu waziri, anajibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Elias John Kwandikwa, mbunge wa Ushetu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, vijiji vya Manungu na Uyogo katika kata ya Uyogo pamoja na vijiji vya Iramba, Luhaga, Mwamanyili kutoka katika kata ya Igwamanoni na vijiji vya Mwazimba na Nundu kutoka katika kata ya Chela vimekwisha pata huduma ya mawasiliano kupitia utekelezaji wa awamu ya kwanza ya mradi wa kampuni ya simu ya Viettel. Mheshimiwa Naibu Spika, vijiji vya Jomu na Buchambaga vya kata ya Chela, vijiji vya Mhuge na Ibambala kata ya Ushetu na Kipangu na Igwamanoni kata ya Igwamanoni vipo katika utekelezaji wa awamu ya pili na awamu ya tatu ya miradi ya kampuni ya simu ya Viettel ulioanza Novemba 2015 na kutarajiwa kukamilika mwezi Novemba 2017. Aidha, kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote, vijiji vya kata ya Ushetu, vijiji vya Bugoshi na Kalama kutoka katika kata ya Uyogo na vijiji vya Chela, Mhandu kutoka katika kata ya Chela vitaingizwa katika awamu zijazo za mradi kwa kadri ya upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Kwandikwa, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Namshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu, lakini nashukuru pia serikali kwa msukumo wa kuimarisha mawasiliano. Sasa na swali moja dogo la nyongeza. Kwa kuwa iko minara ambayo imeshindikana kuihudumia muda wote kutokana na tatizo la barabara katika kata za Ulowa, Ushetu, Ubagwe, Bulungwa, Ulewe, Nyankende, Wameshindwa kupeleka mafuta wakati wa mvua. Je, serikali iko tayari kututengenezea madaraja ya katika maeneo ya Kasheshe na Karo ili mawasiliano yaweze kuimarika na huduma zingine?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Elias John Kwandikwa, mbunge wa Ushetu, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba barabara ni wajibu wetu vile vile pamoja na mawasiliano. Ninachoomba ni kumhakikishia matatizo ya barabara na hasa madaraja hayo mawili ya daraja la Karo na daraja la Kasheshe yatafanyiwa kazi haraka iwezekanavyo, na kwa nafasi hii namtaka meneja wa TANROADS mkoa wa Shinyanga afuatilie madaraja hayo mawili ili wajibu wetu sisi kama wizara wa kutoa huduma ya mawasiliano pamoja na barabara uweze kutekelezwa kikamilifu katika eneo hilo la Ushetu.
Mheshimiwa Abdallah Ulega, swali fupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kuwa tatizo hili la Ushetu la mawasiliano lipo pia katika jimbo langu la Mkuranga katika vijiji kama vile vya Mkuruwili, Nyanduturu, Kibesa, Msolwa, Kibewa na kwingineko. Je, serikali ina mipango gani ya kuhakikisha kwamba wananchi hawa wa vijiji nilivyovitaja na vinginevyo viweze kupata mawasiliano ya simu na wao waweze kuwasiliana na ndugu zao na shughuli zao zingine za kijamii na kiuchumi?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge wa Mkuranga la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nimesikiliza, nimepokea maombi yake, tutayafanyia kazi na tutawasiliana naye mara nitakapopata taarifa kamili kuhusu maeneo haya aliyoyaelezea.
Tunaendelea. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Tauhida Cassian Gallos, mbunge wa viti maalum, swali lake litaulizwa na Mheshimiwa Faida Bakari.
Je, serikali ina mpango gani wa kuweka uzio kwenye vituo vikubwa vya polisi vilivyoko Zanzibar? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na Naibu Waziri Injinia Hamad Masauni ataenda kujibu swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Tauhida Cassian Gallos, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inayo mpango wa kujenga uzio katika vituo na makambi yote ya polisi Tanzania. Aidha, jeshi la polisi kwa kutumia rasilimali zilizopo eneo husika limekuwa likijenga uzio kwa muda au kwa kudumu katika maeneo mbalimbali na litaendelea kujenga uzio katika vituo zaidi hatua kwa hatua. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa Zanzibar, serikali imeanza kujenga uzio kwa baadhi ya maeneo ya kambi ya Ziwani Zanzibar. Mathalan, eneo la chuo cha ujenzi umeanza kwa kutumia fedha zilizotokana na mapato ya ndani. Aidha, kwa upande wa mbele wa ujenzi unafanyika sambamba na kujenga maduka ambayo yatasaidia kuendesha shughuli za polisi na kujiingizia mapato.
Mheshimiwa Faida, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Pamoja na majibu mazuri sana ya Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba kuuliza. Kwa kuwa Naibu Waziri amekiri kwamba wameshaanza kujenga uzio katika kituo cha Ziwani pale Zanzibar. Tunashukuru sana serikali. Naomba kumuuliza sasa, Zanzibar ina vituo vingi sana ikiwemo na vituo vya Pemba. Je, ni lini serikali itajenga uzio katika vituo vya kule Pemba? Na swali la pili, kwa kuwa Mheshimiwa Waziri amejibu kwamba itajenga uzio katika maeneo mbalimbali ya Tanzania, lakini ninavyoelewa kwamba mimi naona kwamba bila ya bajeti uzio hizo hazitoweza kujengwa, na hatujaona katika bajeti yake kukiwemo ni makisio hayo. Je, serikali itakubaliana nami kwamba katika mwaka ujao wa 2016-17 17 17 18 iweze kuweka bajeti ya kuwajengea uzio katika vituo mbalimbali na makambi ya polisi? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu masuala mawili ya nyongeza Mheshimiwa Faida Mohamed Bakari, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, swali lake la kwanza ni kwamba ni lini vituo vitajengwa uzio. Mheshimiwa Naibu Spika, kama ambavyo nimekuwa nikizungumza kila siku kwamba ujenzi wa uzio, ukarabati wa vituo na kadhalika inategemeana na uwezo wa kifedha. Hata hivyo, kwa kuwa malengo ya kujenga vituo ambavyo kwa mujibu wa PGO namba 287 inaonyesha kwamba maeneo ambayo vituo vinavyohitaji kujengwa uzio ni vituo class A na B, lakini kwa mujibu wa PGO namba 314 vile vile inaonyesha dhamira ya ujenzi ya uzio ni kuhakikisha usalama unaimarishwa katika maeneo husika. Hata hivyo, kwa kukidhi ile PGO 314 ni kwamba unaimarisha ulinzi katika maeneo hayo katika kipindi hiki ambako bado bajeti haijaweza kukidhi kujenga vituo vyote. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba tunaweza kutekeleza hili jambo la kuimarisha ulinzi kwa kuimarisha la kuimarisha usalama wa vituo vyetu kwa kuimarisha ulinzi. Kwa kuanzia, wakati huo huo tunatafuta fedha za kuweza kujenga uzio. Na mimi niseme tu kwamba kwa swala lake la pili ni kwamba anajaribu kupendekeza bajeti ya mwaka ujao wa fedha tuweze kuwa na bajeti ya kutosha kwa ajili ya kujenga uzio. Mimi naamini kabisa chini ya utaratibu ambao serikali hii ya awamu ya tano tunakwenda nao ya kuhakikisha kwamba tunaongeza ukusanyaji wa mapato katika nchi hii, basi imani yangu ni kwamba kadri ya miaka inapokwenda mbele tutaweza kupata bajeti ya kutosha ya Wizara ya Mambo ya Ndani kuweza kukabiliana na changamoto mbalimbali ikiwemo ujenzi wa uzio katika vituo vyetu vya polisi.
Tunaendelea. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Cecilia Daniel Paresso, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Serikali kupitia mfumo wa bima ya taifa ilitoa tenda kwa kampuni moja binafsi kwa ajili ya kufunga mfumo wa kielektroniki kwa kutunza kumbukumbu za wagonjwa na taarifa za bima. Je, ni fedha kiasi gani ilitumika?
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Cecilia Daniel Paresso, mbunge wa viti maalum, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. A. Mheshimiwa Naibu Spika, zabuni hii ilitangazwa kimataifa ambapo kampuni za ndani na za nje ziliruhusiwa kushiriki na jumla ya kampuni 17 ziliwasilisha zabuni zao. Baada ya mchakato wa uhakiki, kampuni ya Maxcom Africa Limited ya hapa nchini ikishirikiana na kampuni ya Seven Hills eHealth PVT Limited ya India zilishinda zabuni hii. Thamani ya zabuni hiyo ni shilingi bilioni 5 milioni 887 na 79,539 ikijumuisha na kodi. B. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaamini zabuni hii ilizingatia thamani ya halisi ya fedha kutokana na uzoefu ambao wizara yangu imeupata kwa kuimarisha mifumo ya habari na mawasiliano, ambao ni pamoja na vituo kuongeza mapato ambayo yamepelekea kuongezeka kwa ari na tija katika vituo vyetu. Vile vile, Mheshimiwa Naibu Spika, zabuni hii imewezesha upatikanaji wa taarifa na takwimu za uhakika kuhusu huduma za afya nchini. Taarifa hizi zinasaidia katika mipango mbalimbali na utoaji taarifa mbalimbali kwa wadau wa sekta ya afya pamoja na tafiti mbalimbali zinazohusu sekta hii. Ni imani ya wizara yangu kuwa kwa kuwa na mifumo madhubuti ya kielektroniki katika taasisi hii tutaweza kuongeza tija katika utoaji huduma za afya kwa wananchi wetu, hasa tunapoelekea kuwa na bima ya afya ya lazima kwa kila mwananchi. Aidha, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kupitia zabuni hii sasa taasisi yetu ya NHIF, yani Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, Imeweza kupata mfumo halisi, yaani source code inayoumiliki na kuwezesha mfumo huu kuwekwa katika vituo vingine nchini katika siku za usoni.
Mheshimiwa Pareso, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi niweze kuuliza maswali madogo mawili ya nyongeza. Mfumo huu umegharimu shilingi bilioni 5 kwa hospitali ya Bombo, Tanga, Mwananyamala na kitengo cha Moi. Je, serikali ilifanya utafiti wa gharama halisi za mifumo hii kutoka kwenye taasisi zingine ambazo zimefunga mfumo huu kwa gharama nafuu sana? Mfano, hospitali ya Haydom imefunga kwa gharama ya shilingi milioni 150. Hospitali ya Seliani imefunga kwa gharama ya shilingi milioni 120. Je, mlifanya utafiti? Swala la pili, kuna tafiti zimefanyika katika kufunga mfumo huu kwenye hospitali za wilaya inagharimu kati ya shilingi milioni 28 mpaka 35 na hospitali za rufaa inagharimu kati ya shilingi milioni 75 mpaka milioni 200. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka kupata taarifa ya serikali. Hapa hakuna harufu ya ufisadi kwa hospitali tano kufunga mfumo kwa shilingi bilioni 5, na hapo hapo hospitali ya Bombo ya Tanga ilishakuwa funded na Wajerumani kufunga mfumo huu, lakini kupitia NHIF tena wamepewa fedha katika hii bilioni 5. Je, mko tayari kufanya utafiti, kufanya special audit, kuleta taarifa hapa na wahusika wawajibishwe?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze kwa maswali yake ya nyongeza, lakini pili nimpe taarifa tu kwamba kuna tofauti ya mifumo inayofungwa kwenye hospitali za wilaya na mfumo huu ambao umefungwa kwa ufadhili wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Kwenye hospitali za wilaya tunafunga electronic payment systems tu, hatufungi comprehensive health management information system ambayo yenyewe inaunganisha hadi na taarifa za bima ya afya na taarifa za vizazi na vifo, lakini pia taarifa za claims, online claim system ambayo inawafanya hospitali husika waweze kusubmit maombi ya madai yao ya bima ya afya kwa bima ya afya kwa njia ya mtandao. Kwa hivyo mifumo tunayofunga ni tofauti sana kati ya hii inayofungwa kwenye hospitali za wilaya, hospitali za mikoa na huu mfumo mahususi ambao unafungwa umefungwa katika hizo hospitali tano kwa majaribio na taasisi ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF. Na labda nimwambie tu kwamba kwa kufanya huu utaratibu wa kufunga mifumo ya kielektroniki, serikali imeweza kufanya mapinduzi makubwa katika makusanyo ya fedha zinazopatikana kwa kutoa huduma za afya kwa wananchi nchini. Na mimi hapa ninayezungumza nimekuwa pioneer wa wazo hili ndani ya serikali. Hivyo ninafahamu mifumo hii na ninaelewa tunachokifanya ndani ya serikali. Na nimhakikishie mfumo uliofungwa kwa ufadhili huu wa NHIF umekuja pamoja na source codes. Kitaalam ndio mfumo halisi, yani ndio ile architecture halisi ya mfumo huo. Kwa hiyo kazi iliyobaki sasa ni kwa taasisi ya NHIF kuchukua hizi source codes na kuwekeza kwenye switch zile za mtandao, kuwekeza kwenye kompyuta kwa ajili ya kutanua mfumo huu kwenye hospitali nyingine mbalimbali. Kwa hivyo kwa kuwa tuna source codes zetu wenyewe sasa tuna uwezo wa kufunga mfumo huo kwa gharama ya chini zaidi kwenye hospitali nyingine zote nchini, na huko ndiko tunakoelekea. Na hivi ninavyozungumza hapa, mwezi wa 6 taasisi ya Bill and Melinda Gates imeamua kumtuma mke wa Bill Gates, Melinda Gates, kwa ajili ya kuja kuzungumza na naibu waziri wa wizara hii, tayari kuwekeza kwa kiasi kikubwa kwenye mifumo ya taarifa za afya nchini. Na haya ni mafanikio ambayo yanakuja kutokana na initiative tuliyoifanya ndani ya serikali ya kuwekeza kwenye mifumo ya kielektroniki.
Waheshimiwa wabunge, tumefika mwisho wa kipindi chetu.
Mtazamaji, asante kwa kuwa nasi katika matangazo ya moja kwa moja ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yanayorushwa kutoka studio za Bunge mjini Dodoma. Na kukamilika kwa kipindi cha maswali na majibu kunatoa fursa ya vipindi vya elimu kwa umma kuzifahamu shughuli mbalimbali zinazosimamiwa na Bunge kuweze kuzifahamu. Na mwendo wa saa 6 mchana kipindi cha Bunge juu ya uwasilishwaji wa bajeti ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na Ufundi.